Michael, KTN News.
Na wakazi wa kaunti ya Kakamega watanufaika na nafasi za ajira baada ya mwekezaji mmoja katika sekta ya madini kuanzisha ujenzi wa kiwanda cha usindikaji wa dhahabu katika mtaa wa Rosterman viungani mwa mji wa Kakamega. Kulingana na Ahmed Abdi, kiwanda hicho cha milioni za pesa kinatarajiwa kuajiri zaidi ya watu 3,000 kama njia moja ya kukabiliana na hali ngumu ya kiuchumi na ukosefu wa ajira miongoni mwa Wakenya. Akizungumza baada ya kuzuru chuo cha kiufundi cha Rosterman eneo bunge la Lurambi alipotoa ufadhili wa karo na sare kwa wanafunzi wenye mahitaji, mwekezaji huyo amesema kwamba kiwanda hicho pia kitazingatia sheria za kiusalama za uchimbaji wa madini.
Shimo zangu kutoka sehemu tofauti tofauti hapa Kakamega, Lurambi, Shinyalu, Ikolomani, inatoa Vihiga, itakuwa pia inatoa West Pokot, Turkana kule kote, Bondo hata Migori, yale minerals kwa inatoa kule dhahabu tutakuwa na process hapa Kakamega, na yale waste itakayotokana kutoka yale matope na yale uchafu yatakayotoka katika hayo, tutakuwa tunaleta pia hiyo plant tunavyoizindua, tunazindua pamoja na bricks pamoja na tiles plant yenye itakuwa hamna waste totally.
Majina naitwa Peter Olwasi Oremo, mimi ndo nasimamia hii center. Kwenye hizo mikakati atakuwa anasaidia shule na ameshasaidia shule kwa vifaa, ameshatutengenezea stima ya dormitory ya vijana, amerekebisha stima ya workshop ya welding, pia alisaidia wanafunzi wakati wa mtihani, alipeana mashine. So huu ushirikiano wetu na yeye unafaidisha center sana.
Na baadhi ya usimamizi na viongozi